Ndugu zangu katika imani, ningependa nimalizie jambo la mwisho ambapo ni miongoni mwa sababu zinazowapelekea vijana wetu leo kupotea. Sadisan, jambo la sita, taaqidu umuri zawaj, ni kufanya ugumu kwa wale vijana hili jambo la kuoa. Hawa wazee hawa, msilie na mimi, ukweli unauma, vumilia. Ni pale tunapowafanyia ugumu vijana wetu katika masala ya ndoa, watakalifuhu albahidha, na kuwapa uzito mkubwa katika masala ya ndoa, wansidadu babil halali amama shabab, na kufunga na kuzuia ule mlango wa halali mbele ya hawa vijana. Ma yuaddi ila njirari ba'dihim nahwa shahawati almuharrama, ambapo inawapelekea vijana baadhi yao wakaelekea katika njia ya mambo ya zinaa, mambo ya matamanio na mambo ya haramu. Yule kijana anapokuja kwako akitaka kuoa, ukamwekea mrundo wa mahari, kumbuka, unapomwekea mrundo wa mahari, huenda ikawa ni sababu ya yule kijana kuweza kupotea akaingia kwenye mambo ambayo ni ya haramu. Nani kasababisha? Ni wewe mzazi ulipokwenda kuweka uzito kama ule. Sio maneno yangu ukatoka na jina langu hapa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha atakum man tardawna khuluquhu, anapowajilieni kijana ambaye mkaridhika na tabia zake, wa dinahu, na mkaridhika na dini yake, fazawijuhu, muozesheni huyo kijana. Wewe mzazi, kama una binti yako akatokea kijana ukaridhika na tabia zake njema, ukaridhika na dini yake, basi muozeshe huyo kijana, usimpe uzito. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, illa tafalu, msipolifanya hilo jambo la kuwaozesha hao vijana, takun fitnatun fil ardhi, itakuwa ni mtihani kwenye ardhi hii ya Allah, wa fasadun aridhun, na uchafu ambao ni mkubwa utakwenda kutendeka. Ndio pale kijana aliyekuja akataka kuoa binti yako ukamwekea mrundo wa mahari. Kwa sababu gani? Unaanza kuhesabu gharama zako from nursery to university. Mtoto wangu nursery, primary, secondary, sijui university, zimetumika fedha fulani, basi amna, basi mimi nataka kiasi fulani cha fedha. We mzee, binti yako umemweka kama ni biashara ya kupatia fedha, utapata matokeo mabaya. Kwa nini? Unapoweka uzito wa mahari, na ikiwa wale wamependana watakuzunguka wewe mzee, siku mbili na kipande wamuona binti yako atematema mate. Ukija ukiuliza vipi, nadhani baba malaria hii, malaria hii. Lakini malaria mtoto wako alikuwa akivaa nguo za kubana, sasa wamuona amekuwa mcha Mungu, avaa majilbab, kumbe aficha mimba. Baada ya kuja kugundua binti yako ana mimba, ndio pale mzazi sasa unarudi kuwa mpole. Haya binti yangu, nieleze basi, mwenye mimba hii ni nani? Kwa sababu hata ukimpiga hiyo mimba itapotea? Haipotei. Haya, nieleze binti yangu, mimba hii ya nani? Ah, mimba ya fulani. Sije nikataja jina nikaambiwa nakutaja wewe. Mimba ya fulani. Fulani ndo alokupa mimba. Sasa mbona mwanangu usiniambie? Si alikuja akataka kunioa mimi ukamwekea uzito? Basi hii ndio shortcut aloitumia. Shenzi huyu. Basi haina shida, mwito kijana. Ndio pale kijana anaitwa. Asante mwanangu, naona umenipa zawadi sasa. Sasa hebu niitie wazazi wako tukae chini tuongee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama ungekubali tangu awali yangefika haya? Yasingefika, lakini ulijiona mjuaji, kumbe kuna wajuaji waliokuzidi wewe. Umepewa zawadi ya mtoto, hata akaoana na yule binti kwa lengo la kuhalalisha yule mtoto asiwe wa haramu. Huo ni uongo, bado ni wa haramu tu.
Hadithi niliyoisoma imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1614. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 270. Ayuhal murabbun, enyi wazazi mnaolea watoto, inna tarbiyata fi hadha al-asri laysat sahlatan, hakika ya kumlea mtoto katika zama zetu hizi ni vigumu sana, haipo rahisi kiasi unavyofikiria wewe. Ni mazingira magumu sana ya kumlea yule mtoto. Fa ala kulli wahidin minna, ni kila mmoja kati yetu sisi, an yuaddiya daurahu, ajaribu kutekeleza ule wajibu wake ambao anatakiwa autekeleze juu ya mwanawe. Wa an yash'ura aljami'u bi annahum ala safinatin wahidatin, na wazazi wote wanatakiwa wahisi ya kwamba ni kama watu ambao wako kwenye safina hili moja, katika jahazi moja. Ina ghariqat gharika kullu man fiha wa halaka, likiangamia hilo jahazi basi wanaangamia watu wote ambao wako ndani ya jahazi hilo. Yaani unatakiwa wewe na mimi tufahamu, yule kijana wako anapopotea, basi inakuwa ni chanzo cha yule kijana kwenda kuwapoteza watu wengine. Kwa kila mzazi awe makini na malezi juu ya kijana wake. Fataawanu warhamu shababa, wasaidieni vijana, muwahurumie vijana. Warfuqu bihim, muwasikitikie vijana hao. Waainuhum ala taa, muwasaidie juu ya mambo ya ibada. Wa islahi anfusihim, na kuzitengeneza nafsi zao vijana hao. Wala takunu aunan lishaitani alaihim, wala msiwe wazazi ni msaada wa sheitani juu ya hao watoto wenu. Maana kuna baadhi ya wazazi leo ni msaada wa sheitani juu ya watoto wao. Watoto wale wanafanya mambo ambayo ni kinyume na dini yao, ni kinyume na jamii inavyotakiwa, lakini mzazi yule anapoletewa ripoti juu ya kijana wake, juu ya mambo anayoyafanya, wallahi anasimama upande wa mtoto wake juu ya yale makosa aliyokuwa nayo, anamtetea. Sasa huyu mtoto ambaye leo unayemtetea anamkosea heshima na adabu mzazi wa mtu mwingine, wallahi niko juu ya mimbar, mtoto yule kama ilivyokuwa chanzo na sababu ukamtetea akamdhalilisha mzazi wa mtu mwingine, wallahi atakuja kukudhalilisha kabla siku hujakufa. Ni wazazi wangapi leo wanapigwa na watoto wao? Wazazi wangapi leo? Ni wazazi wangapi ambao leo hawaangaliwi na watoto wao? Kijana amekuja kumsalimia mzazi wake na ana fedha mfukoni, na baba au mama hana kitu ndani ya nyumba. Amwambia, mwanangu, basi leo ni siku ya pili, twashindia maji tu, hatuna chakula. Anamwambia, baba utanisamehe, mama utanisamehe, mfukoni sina kitu. Kumbe mfukoni yuko na fedha. Lakini yote haya ni kwa sababu gani? Mtoto yule alikosa malezi bora kutoka kwako wewe mzazi. Wapenzi katika imani, haya ni mambo sita ambayo nimeyaorodhesha. Lengo langu ni kufaidisha nafsi yangu na kufaidisha nafsi za waumini wenzangu, ambayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha vijana wetu leo kupotea. Kama umeyafahamu haya mambo, naomba uyatumie katika familia yako, katika kuirekebisha familia yako, ili insha Allahu taala yauma alqiyamati ukapate matokeo mazuri, lakini pia duniani upate matokeo mazuri baada ya watoto wako wale kuweza kuwa wakubwa.